Ni kusalimu rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo tuna topic rafiki yangu. Topic ya leo nasema hivi: njia tatu za kupata majibu ya haraka kutoka kwa Mungu. Kupitia sala, kupitia maombi yako, kupitia wazo lako. Mungu unamhitaji sana rafiki yangu. Ni kweli leo umeacha njia ya Mungu, lakini unajichelewesha mwenyewe. Lakini unapomrudia Mungu unaanza safari mpya. Kama ulikuwa umempuuza, wewe mwenyewe ndo unajichelewesha. Mungu yeye ni wa kuabudiwa milele yote. Usipomwabudu wewe, wapo wengi watamwabudu. Kwa hiyo wewe unayemkasirikia Mungu unajikasirikia mwenyewe. Kwa sababu ukipiga teke bakuli la mboga, ugali utakula mkavu rafiki yangu. Sasa njia tatu hizi zitakupa majibu ya haraka kutoka kwa Mungu unaposali. Cha kwanza, omba kwa njia sahihi. Omba kwa njia sahihi. Wengi hatuombi kwa njia sahihi kwa sababu gani? Tunataka kuomba lakini hatujasamehe. Tunataka kuomba, tunaomba kwa kuwahukumu watu kwenye mwili na damu na nyama, au tunataka tuwaue watu. Leo unaweza kuwa umeomba maombi, umeandika majina ya maadui zako, unataka wafe. Utakufa wewe kwanza kabla yao, kwa sababu umehukumu na wewe ni mwanadamu. Kuna maombi ya shetani unayaomba kila siku, lakini unahisi upo kwenye sinagogi la Mungu, kumbe upo kwenye sinagogi la shetani. Kwa omba maombi kwa njia sahihi, kwa kufata kile Yesu alichosema: samehe usamehewe, bariki ubarikiwe, omba uombewe, Achia uachiliwe, Wabariki maadui zako. Anakwambia usilipe baya kwa baya, lipa jema kwa baya. Adui akiwa na njaa mpe chakula, akiwa na kiu mpe maji. Kufanya hivyo ni kumkokea makaa ya moto. Kwa hiyo hatuwashindi maadui kwa kuwataka kuwaua maadui. Tunawashinda maadui kwa kutenda mema kwenye maisha yetu, kwa kuishi maisha matakatifu, kwa kusoma neno na kuomba, lakini pia kwa kuwatendea mema au kuwaombea au kuwabariki. Ukifanya hivyo unakuwa mshindi kwenye ulimwengu wa roho. Baada ya hapo sasa, kwenye maombi yako ya vita, usipambane na damu na nyama zao, mtu fulani afe. Pambana na falme, mamlaka, wakuu wa giza, jeshi la pepo wabaya na roho ambazo ziko nyuma ya wale watu. Ukipambana hivyo utashinda na Mungu atakushindia. Soma kitabu cha Waefeso 6:10 mpaka 18. Soma pia kitabu chile cha Matendo ya Mitume, si Matendo, Wakorinto wa pili sura ya 10:3 mpaka 6. Cha pili, omba kwa nidhamu. Mungu ni Mungu mheshimiwa sana. Mungu ni tajiri, Mungu ni boss, Mungu ni muumba wa mbingu na nchi. Alikuwepo, yupo, atazidi kuwepo. Hata wewe usimjue, usimpende, usimwamini, usimthamini, haumpunguzii chochote wala haumwongezei chochote. Sasa ni wewe unatakiwa ujue una bosi mbinguni, una Bwana mbinguni, una Baba mbinguni, una msaidizi mbinguni anayeweza kukupa msaada. Usipomtambua basi umeshajiondoa. Kwa hiyo nikwambie, unaweza kuwa na akaunti ya fedha, lakini kama hauna kadi ya kutolea au kama hauna password, ile fedha hata kama iwemo inaweza kuozea humo, hutopata msaada wote. Kwa hiyo usipojua password ili uweze kupata baraka na mafanikio, ambaye ni Yesu Kristo, ambaye ni Roho Mtakatifu, ambaye ni Baba wa mbinguni, usipowaheshimu ukawathamini na ukaenda kwa unyenyekevu, utadhiriwa. Maandiko yanasemaje? Upole na unyenyekevu mbele ya Mungu au mbele ya wanadamu unatangulia kuinuliwa, lakini kiburi, majivuno na kutakabali kunatangulia anguko. Rafiki yangu, kiburi chako, masengenyo yako, kujiinua kwako, majivuno yako, hayo yote ndo yanayokushusha. Maandiko yanasemaje? Tukumbushane rafiki yangu. Soma kitabu cha Isaya 66 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema Mungu ndiye ameziumba mbingu na nchi na vitu vyote, na kiti mbingu ni kiti chake na dunia ni sehemu yake ya kuweka miguu. Utamjengea nyumba ya aina gani akae?
Lakini akasema watu hawa ndo nitakao waangalia. Cha kwanza, mtu nitakayemwangalia lazima awe mnyonge. Ndio maana Mungu anapenda wale watu wasio na misaada ili awasaidie. Wale wanaoonewa, yatima, wajane, wahitaji, maskini, watu wasio wanyonge, ili awasaidie. Walioonewa wasaidie. Lakini wa pili, wale waliopondeka, ina maana wako ni watii, wamepondeka, hawataki tena maisha mengine yoyote nje ya Mungu. Hao Mungu anawaangalia. Lakini watatu, wanaotetemeka wanapolisikiliza neno la Mungu. Sio unahubiriwa au unasoma neno lakini unatenda kile ambacho ni kinyume cha neno uliloliona au ulivyomsikia au alivyokuelekeza kwenye ndoto. Ukifanya hivyo unaenda kwa kutakabari na kwa kiburi, na kiburi kinatangulia anguko. Maandiko yanasema kwamba kutii sauti ya Mungu ni bora kuliko sadaka au dhabihu yoyote au mafuta ya beberu au beberu au sadaka yoyote. Sauli alijifanya hata kusikia sauti ya Mungu, akajifanya anakuja kumtolea sadaka, akamnyang'anya ufalme. Na wewe leo huenda kuna mambo umepoteza kwenye maisha yako, ni kwa sababu ulishindwa kuisikiliza sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu inaweza kuja kwenye neno, inakuja kwenye ndoto, kwenye unabii, inaweza kuja pia kwenye maono au kwenye ishara au kwenye sauti yako ya ndani au sauti ya Roho Mtakatifu anaposema nawe. Sasa usipofuata ile sauti, ina maana unajichelewesha mwenyewe. Unachelewa kupata thawabu, unachelewa kushinda mtihani, kupata maksi. Mwisho wa mwisho unakuta kila kitu chako wakati wa kuinuliwa wewe hauinuliwi. Kwa sababu gani? Ina maana ulishindwa kujibu mtihani vizuri na kufuata sauti ya Mungu. Lakini cha tatu, omba mara kwa mara kwa kurudia na kwa kutokata tamaa. Elia alikuwa ni mwanadamu, akaomba kwa bidii. Soma Yakobo sura ya 5 mstari wa 17. Mvua ambayo ilikuwa haijanyesha kwa miaka 3 na miezi 6, aliomba mara 7 mvua ikanyesha. Yesu kuna kipindi alikuwa anamfungua mtu kipofu, akaomba mara ya kwanza, akamuuliza unaona nini? Anaona watu kama miti, akaomba tena. Ndio maana pia Yesu alisema kwenye neno lake kwenye Luka 18:1 akasema tuombe bila kuchoka. Lakini pia Paulo mwenyewe anatuambia tuombe bila kukoma. Kusoma kile kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 na 17. Nawapenda. In Jesus name. Shalom.